Na wananchi katika jimbo la Kivu Kaskazini nchini DRC wailaumu serikali ya nchi hiyo kwa kushindwa kudhibiti makundi yenye silaha ambayo yamekuwa yakiua watu katika miji na vijiji. Kuchukizwa kwa wananchi kunafuatia tukio jingine la mauaji lililotokea Jumapili usiku katika mji wa Mbau uliopo kiasi cha kilomita 20 kutoka Beni. Katika kipindi cha mwezi mmoja uliopita, watu zaidi ya 30 wameuawa kwa risasi na mapanga katika maeneo ya kuzunguka mji wa Beni na kusababisha hofu miongoni mwa wananchi.
Haiko adui ndo atakuwa anakuja kutafuta raia, hapana. Na wao wanajua adui yuko hapa porini, kwa nini hawaende mtafuta? Kuna nini kati ya jeshi na huyo adui ambao wanakataa enda tafuta?
Mauaji ya Jumapili usiku yanafuatia mauaji ya watu zaidi ya 10 wiki iliyopita na yale ya watu 17 waliouawa katikati ya mji wa Beni mwanzoni mwa mwezi huu na makundi yanayosemekana kuwa ni ya waasi. Hata hivyo, maafisa wa serikali katika eneo hilo wanatetea jeshi la serikali wakisema ni vigumu kufuatilia makundi yapatayo 100 ya waasi ambayo wanafanya operesheni zake katika eneo la Kivu Kaskazini.
Askari habakujua kama atatokelea wapi. Ile rumeur tuko naye depuis jana, hatukujua kama atatokelea wapi. Basema nono, adui ameingia kote ya Mayangose, hatukujua kama atatokelea wapi.